Ambiaje? Naomba unieleze. Alo kaambia unywe chai yangu nani? Yaani chai yangu nimeweka pale mezani ushainywa.
Sijanywa chai yako.
Ukome, ukiona vitu vyangu uone kama kituo cha polisi. Umeshanisikia? Wewe ni mmeo, utakuja kunywa sumu. Yaani humu ndani nimeweka chai yangu. Nitoke kidogo niingie chai haipo.
Wewe umekuja na mimba yako unaanza kutuletea gubu lako humu ndani. Sijanywa chai yako.
Chai nimeweka juu ya meza, wewe anza kufikia kwa chai juu ya meza akanywa.
Sasa ndio jiulize chai yako sijanywa nikome. Wewe umekuja na mimba yako unaanza kuongea ongea humu ndani unaleta gubu lako, sijanywa chai yako.
Eti sije kwa hiyo chai imejinywa yenyewe au chai na miguu imetembea?
Ndio jiulize.
Sasa kwambiaje, ukiona vitu vyangu ukome kuvigusa. Yaani tena yaani mtoto tena usinifuatilie, usinizoe zoe. Nikika vitu vyangu navigusa gusa.
Sijanywa chai yako ndio hivyo.
Nishakwambia. Yaani tena usinipandishie sauti kabisa. Umeshanikera hapo zidi kunipandishia sauti.
Wewe unatakaje?
He. Yaani nakupiga mbele ya mama, alafu mama mwenyewe hata simuogopi.
Sijanywa chai yako.
Haya, hizo kelele kuna nini hapa?
Mama bora tu umetoka. Huyu mwanao mwambie umwelekeze. Ni mmeo nimeweka chai yangu jamani juu ya meza, kainywa.
Tusike, wewe umekunywa chai au?
Sijanywa chai.
Haya, amekunywa chai saa ngapi? Wewe umeona wakati anakunywa chai hiyo?
Sasa mama ndani naye aloinywa ile chai kama sio yeye.
Sasa nakwambia kabisa kama amekunywa huyu, nilikuwa nasikia hapo mimi. Wewe unajua unaanza ujeuri jeuri wako hapa.
Ameinywa.
Na hili nilijua hii mimba yako leo leta hapa hii. Tabia gani mbaya hii? Unakumbuka nilikwambia nini wakati unakuja? Nilikwambia wanaume wako akija hapa kujua wewe chai asubuhi, mchana, jioni. Haya mambo gani ya kugombana asubuhi kama hiyo hapa majirani anasikia kila siku mnagombana na chai hapa. Kuna mwanaume aliyeleta hata sukari hapa? Sina kuuliza kuna mwanaume aliyeleta hata sukari hapa? Kuna mwanaume gani aliyeleta miguu yake hapa kusema kwamba analeta huduma hapa? Usionyeshe jeuri yako niambie. Kuna mwanaume gani aliyeleta haya? Wewe nilikwambia tangia siku zile pale. Sasa sikiliza, hapa usiletee ujeuri wako hapa. Hii mimba yako ndio inakuzidishia na ujeuri huo. Usijui unanielewa? Kwanza ulishaanza kuongea mambo mabaya kwamba mimi hapa na kunyanyasa pia. Kwamba sijakulea babako ndo amekulea huko. Sasa ujeuri wako nitakupeleka huko kwa babako. Sio unanielewa wewe? Haya wewe umekunywa chai ya huyo?
Sijanywa.
Haya mbona anakataa kama hajanywa chai yako? Mbona anakataa kama hujanywa chai yako?
Sasa mama
Au una visa tu na mimba yako hiyo hapo? Sasa sikiliza. Leo hii nipeleke mguu wako mguu wangu. Twende kwa mwanaume wako aliyekutia hiyo mimba. Sio unanielewa? Twende kwa mwanaume wako huko huko, nimechoka, nishaona hali hatari hapa.
Kwenye karusi ketu pale ndo tumekaa sasa, uko upande huu na mimi niko upande huu kimazingira fulani. Kuna kanyimbo special ambako nimetengeneza kwa sababu yako, nitakuwa nakuimbia pale. Wewe ndo daktari wangu kwenye jeraha langu, wewe ndo unanitibu mpenzi wangu, sogea karibu yangu, wewe ndo unanimudu, sina machungu, umenisaulisha yote maumivu. Oh baby, Mungu kanijalia toto la uzungu, ona nimepata toto, toto la Kitanga, toto la Korogwe hapo mjini Kamanga, toto kiun. Ah, uko mbele. Ngoja niishie hapo hapo. Sema nini?
Nyinyi jamani. Tunawazaa tu. Haya. Marhaba kwema.
Wema. Mbona nimekuja hivyo?
Ah.
mama ndo huyu.
Ndio huyu mwanaume mwenyewe. Ah, jamani mwanangu. Mwanaume ndio huyu. Haya baba, mzigo wako ukaniachia mimi pale.
Mzigo gani mama?
Umuone huyo, maana umesahau.
Mama, mimi na mke wangu.
Una mke wako. Wewe kazi yako kutiatia mimba tu, kwa hiyo imekushinda hapo unatia mimba nyingine hapo. Si ndio maana yake?
Sikiliza nikwambie, sikiliza mama nikwambie. Mama, huyu kweli alikuwa mpenzi wangu, lakini tulishaachana zamani. Huyu hapa tulishaachana mama.
Ha? Usome mimba ndio kufanya umwache huyu, unajua. Hiyo mimba ndio iliyofanya wewe umwache huyu. Hakuna yote, inaonekana tabia yako mbaya sana.
Mama.
Unaharibu watoto wa watu.
Mama, wewe ni mama yangu. Unanielewa? Wewe ni mama yangu, napenda niongee na wewe kiheshima. Unanielewa mama? Huyu kweli mama.
Jamani, Mwajuma. Mbona nizalilisha hivi mimi jamani? Lakini si unaona kazi ya mwanaume mwenyewe huyu?
Leo ufai tena hapa, ufai tena mwanangu, mzigo wa kwangu mimi.
Mama,
Hivi koka, mna imani kweli wewe? Una imani kweli wewe?
hebu naomba unipe nafasi na mimi kidogo ya kuongea ili labda unaweza kunielewa.
Wewe huyo sina mwanaume kutia mimba. Au kuja kunidhalilisha mimi hapa?
Ndio mama.
Sina kuuliza, hebu niangalie. Au kuja kunidhalilisha mimi hapa?
Hapana mama, huyu ndo alonitia mimba.
Haya, angalia hapa anatukataa hapa. Yuko kwenye kazi ya kutia mimba watu wengine. Maana yake nini hapa? Sina kuuliza.
Mama, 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 hebu nisikilize. Mama, unasikia? Huyu kweli alikuwa mpenzi wangu. Lakini tulishaachana na kuachana kwa mimi na huyu. Huyu nilishawahi kumfumania na mwanaume mwingine. Tena huyo mwanaume ni rafiki yangu. Yaani mama, mwanao ana wanaume wengi huyu. Mimi siwezi kukubali huu mzigo.
Jamani, jamani. Juma wewe una nini jamani kweli mimi? Huyu sijajua bado namleaje. Alafu tena nitia mzigo mwingine kweli jamani? Hebu twende huko. Nimechoka kudhalilishwa mimi jamani, uzazi huu jamani. Twende.
Tokeni.
Shida mapenzi, unaweza penda usipopendwa ujui. Tatizo la mapenzi mwanzo furaha ila mwisho uadui. Amini mapenzi hayana formula kusema utaendesha. Shida
Dunia funzo, dunia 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 dunia.
Vipi familia?
Tunashukuru Mungu.
Karibu.
Nafikiri tangu siku ya msiba mpaka leo ndo tunaonana tena.
Kwa kweli mwanangu jamani. Tangia msiba miezi 10 sasa umetuacha kabisa, umetelekeza wala kufika wala kutujulia hali. Huko kimya wala kutukumbuka kweli jamani mwanangu.
Mama, labda sema kitu kimoja kwamba kupotea huko sio kwamba nina nia mbaya, ila yote hayo ni mizunguko tu ya maisha ndo anafanya kwamba tunazidi kupotezana.
Ndio. Ni kweli.
Yasingekuwa maisha, nafikiri tusingepotezana.
Kujuliana hali ni kuzuri mwanangu.
Kweli mama Mwajuma, kweli kabisa,
Umeelewa? Msikae kabisa kimya mkatusahau kabisa.
kweli kabisa. Haya, mnaendeleaje lakini?
Sisi hapa hatujambo, tunashukuru. Mungu anasaidia hivyo hivyo. Sasa mwanangu, bora umefika. Nikushirikishe hili. Unajua mimi kwenye begi la Mwajuma kuna siku nimeangalia angalia vitu vyake, nimekuta barua ambayo
Barua?
barua sijaielewa. Sijaielewa kabisa. Bora umefika tushirikishane.
Inahusu nini barua?
Ngoja uiangalie. Mwanedi, nenda kachukue barua hiyo ndani. Njoo mwanangu. Mchukua huyu mwenzangu. Unaona ameshaanza kunililia hapa. Tafanyaje?
Kati ya Witi ama Ikramu?
Na huyu Ikram kwanza jamani. Huyu kidogo amekuwa kuwa eti. Nimchukue kwanza huyu, mdogo wako.
Witi. Witi. Njoo hapa.
Nenda, nenda kwa. Nenda kwa kaka.
Niambie mama. Bibi. Naona umetulia sana. Oya Witi. Unaangalia jukuu. Haya, shida nawe nini?
Uje, muda wake.
Da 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 da.
Nitakupa sasa hivi.
Kwa hiyo
Isome kwanza. Yaani sielewi.
mimi nimetekwa, nimetekwa mimi nimetekwa na mapenzi, nimete.
Unajua nini Mwajuma?
Be.
Kiukweli nashukuru sana kwa sababu leo nimefungua kitabu, nimeenjoy. Na kitabu kimenishawishi, kinatamanisha ni kusoma kila siku. Kwa hiyo nakushukuru sana, na jambo ambalo nakuomba, naomba hili jambo liwe siri sana, sio unanielewa? Kwa sababu kumbuka mimi na kakako ni marafiki, sawa? Kwa hiyo atakapo jua hili jambo, yani atanichukulia vibaya sana, na mimi sipendi yani mimi na yeye tukwazane. Kikubwa tu weka simu mbali na kaka yako, kwa sababu atakapoona namba yangu ya simu.
Ilo nalijua wala usiwaze. Haya, ngoja mimi basi niwahi nyumbani. Ni maana kangu akirudi hapo kazini asiponikuta. Si unajua tena kesi zake hiyo.
Mtoto mrembo kama kitu gani?
Ah, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Mimi nimetekwa, nimetekwa. Mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Nitakuwa na majanga.
Sasa ukiwa na majanga na unakuja hivyo, maana mimi sijakuzoea hivyo eti.
Wewe acha na matatizo kama yote. Yaani hapo mtoko nahisi mimi nina mimba.
Unahisi? Absolutely. Ujue hilo swala kubwa ujue. Kakako anajua?
Hamna anayejua yoyote.
Hakuna anajua yoyote.
Naweza kijua sijui utanifanyaje, sijui nitaishije, sijui. Yaani matako ndio na maana nawaza hatari.
Yaani usije ukalichukulia poa poa, ni swala kubwa. Okay, sasa na tofauti na sehemu ya kukaa kwa kaka hakuna sehemu nyingine?
Kijijini kwa bibi, bibi maisha ni magumu. Na ni kijijini hatutawezana. Kwa mama naye na watoto wadogo kama nini, naye hana msaada wowote, maana yuko mwenyewe, hana msaada baba wala nani. Kwa baba naye nikienda na hili tumbo ndo ataniua kabisa.
Okay, sawa. Sasa ni hivi, nilikuwa na wazo moja. Kwa cha kufanya, yaani ungefanya juu chini, kwa sababu kiukweli kakako akijua, yaani mimi sijui atanichukuliaje. Si unaelewa? Lakini ungefanya juu chini, ni ujauzito ukambambikia mtu.
Watu wengine nani atakubali mimba?
Yaani simaanishi kwamba nakuacha. Yaani wewe unachokifanya, unamtafuta mtu, unambambikia, alafu mimi naendelea kulea.
Sasa wao ndo wenyewe wapate. Utapata wapi nani mtu mwambie na mimba yako akubali rahisi tu.
Sasa Mwajuma, hivyo nataka uniambie tangu umekuja hapa, yaani ina maana wewe hujawahi kutongozwa hata na mtu mmoja?
Nimewahi kutongoza na wanaume wawili.
Sasa kama amekutongoza wanaume wawili, si hapo unabambikia. Sasa hapo kuna shida gani? Tena hapo ni njia nyepesi tu. Wote unakuwa nao na mahusiano. Wote ni wawili, unakuwa nao na mahusiano. Wote unawabambikizia. Huyu mimba yako, huyu mwingine mimba yako. Kwa hiyo unakuwa unawachanganya. Mimi nitakuwa nakutunza. Na wote ikiwezekana natembea nao. Ili hata mtu ukimwambia bwana huu ujauzito ni wa kwako, anakuelewa kirahisi. Mimi naendelea kukutunza. Mimi sio kama sikupendi, mimi nakupenda sana. Na hilo wewe unajua.
Wewe tu nipe hizo njia zako hizo nyingi nyingi, afu tena unitelekeze.
Sio mawazo ya kijinga. Yaani mimi nakupa njia ili kujikinga mimi na wewe. Kwa sababu kakako akijua wafikiri atanifikiriaje.
Umeelewa mwenzangu?
Mama, hii barua ni fedhea.
Fedhea.
Hii barua ni fedhea moja ambayo sikutegemea kama itakuwa ni fedhea. Na sitakubali hii fedhea kweli.
Njoo uone na wewe. Labda wewe unaweza kuchangamua ukajua. Mimi sina raha tangia nione yaliyoandikwa humo kwa kweli. Sijui tunafanyaje.
Mama. Nitajua nini nafanya. Nitajua nini nafanya kwa sababu hizi ni fedhea.
Na ni fedhea kweli jamani.
Hizi ni fedhea. Yaani
kila kukicha familia hii jamani.
Da mganga, nimetoka kwa nilikotoka mpaka nimefika hapa. Na hivyo nilivyokuelezea ndivyo nahitaji iwe hivyo. Naomba unisaidie juu ya hilo swala.
Ile mbona jambo dogo hilo?
Ndio.
Tena hilo ni jambo dogo sana.
Ndio.
Lakini kabla ya yote kwanza, lazima kwanza chukua namba yangu ya simu nitumie muamala.
Ndio. Kwani sasa hivi mganga, kwa sasa hivi wataaluma wote au madokta wichi wote ukija hivi mpaka tu na mifumo ya wakala nini?
Tunamalizana kabisa, tunamalizana kabisa kwa sababu nyie binadamu nyie. Wale anakuja hapa mtu namsaidia, maana mizimu yangu mimi haitaki nichukue hela mkononi. Kwa hiyo hapa nakupa namba simu watuma muamala, alafu nakupa namba simu muamala utumi.
Kwa sasa hivi unavyoniambia mganga, hata tukija kwa waganga pia tutaka tutoe pesa tunaweza kupatia huduma hiyo.
Wale watuma kila kitu.
Namba ya wakala iko wapi?
06 andika, sio namba wakala hiyo, yeye namba yangu ya simu hii.
Namba ya simu. Basi sasa yani isiwe tatizo na isiwe tabu. Kikubwa tu lengo langu nililolifuata hapa na shida zangu zilizokaa sawa. Hilo ndio kikubwa zaidi.
Kila kitu cha sawa, yani chaenda vile ambavyo unataka.
Sawa.
Haya, unaweza kuandika 06
06 78 03 0.
78 03 mwisho 0.
Kwa hiyo mganga hapa anakutumia shilingi ngapi?
Wewe tuma kiasi chochote kile ambacho una micha nifurahisha.
Au sio? Basi hamna shida, ila kikubwa lengo langu naomba ili swala litimie.
Ile swala halina shida hilo. Wewe kila kitu kitakaa sawa. Sasa umeona
Ndio.
huyu amuita Jadumantala. Lakini huyu afanana na nyani ngwengo kweli yani. Wamuona?
Namuona ndio.
Na hata wewe pia afanana naye mpua.
Mie huyo.
Wafanana naye. Sasa huyu hapa unatakiwa kumueleza shida zako ili tujue namna ya kufanya.
Kwa hiyo nimwambie ni
Ongea naye, ongea naye shida zako.
ninuie tu sasa. Mganga, mimi nafikiri tayari shanuia. Lakini ninachokuomba mganga, kile nilichokinuia humu ndani naomba kiende hivyo hivyo kama nilivyonuia.
Yaani wala usitoe shaka. Kila kitu chakaa sawa. Ushamaliza?
Nishamaliza mganga.
Ah, binadamu mna roho mbaya sana, binadamu mna roho mbaya kweli. Yaani nyie kila siku nyie mwanipanie dhambi nyie. Kwa nini nyie binadamu mnakuwa na roho mbaya hivyo nyie? Mimi huu mzigo wa dhambi huo.
Unamaanisha nini mganga kusema hivyo?
Wewe maanisha kwamba unataka kumtoa mtu roho.
Na ndio maana niko hapa.
Sababu ya kumtoa roho nini?
Labda mganga nikuweke wazi tu uelewe kitu kimoja kwamba hivi mimi nilikuwa na rafiki yangu sana ambaye tumeshibana sana. Si umeelewa vizuri? Tumeshibana katika shida na raha. Si umeelewa vizuri? Alikuja mdogo wangu nikamtambulisha, bwana rafiki yangu huyu ni mdogo wangu wa tumbo hili moja. Unaelewa vizuri? Lakini jamaa yangu pamoja na kumtambulisha kwamba huyu ni mdogo wangu, yule jamaa alikuja kunizunguka akaja kutembea na mdogo wangu pasipo mimi kujua chochote. Si unaelewa vizuri? Nasoma soma maelekezo kwenye simu, mdogo wangu anachati masaa 24, kumbe nazungukwa, kumbe napakwa mafuta kwa mgongo wa chupa, kumbe ni rafiki yangu huyo huyo ndo anatembea na mdogo wangu, na mwisho wa siku kamtia mimba mdogo wangu. Si unaelewa vizuri? Yaani ukiachia masuala ya kumtia mimba mdogo wangu, na pia isitoshe nilimtambulisha hadi mke wangu rafiki yangu. Si unaelewa mganga vizuri? Wakajuana kabisa yani. Si unaelewa vizuri? Mwisho wa siku pia isitoshe huyo huyo rafiki yangu pia akaja kutembea na mke wangu.
La haula.
Yaani amenidharau vya kutosha na amenipa fedhea za kutosha. Ndio maana nimekaa nikawaza nikaona hii aibu nitaificha wapi? Imefikia hatua mdogo wangu amejifungua, amefariki, kabakiza mtoto. Imefikia hatua napata fedhea kubwa kupitia mke wangu. Na ndio maana nikakaa nikawaza nikaskuti nikasema hapa solution yake huyu mtu sitaki kumuona duniani. Katika huu uso wa dunia sitaki kumuona huyu mtu ambaye anaitwa rafiki yangu. Na ndio maana leo hii niko hapa, na ndio maana nikanuia ya kunuia humo. Hayo leo anuia, naomba uyafanye yawe hivyo nilivyonuia. Sitaki kumuona uraia.
Basi sawa. Ngoja tuwasikize wakulungwa kwanza wanavyozungumza, kama watakubaliana na wewe au watakataa.
Okay, sawa. Wakubali mimi nitoe huo msaada.
Ndio kabisa. Yaani niko tayari dhahiri shahidi.
Wakubali mimi nitoe huo msaada.
Niko tayari.
Lakini mwanibebesha mimi dhambi. Baada ya hapo lazima uje zawadi mbuzi wewe.
Fungu lako lipo. Yaani fungu lako lipo 100%. Naomba ili swala likae sawa, ili iwe fundisho kwa wapumbavu wengine kama wale waliomfanyia hivi. Rafiki yangu ambaye tumetoka mbali, uweze mimi kunifanyia kama hichi hapa. Kwa hiyo naomba fanya, yaani fanya unachokijua wewe, bali kwamba niende nikamsambaratishe. Nisione sura yake katika hii dunia.
Sawa. Unachokoza majini?
Hapana.
Sasa wewe nakupa dawa.
Ndio.
Hii dawa unatakiwa kwenda kufukia sehemu ambayo unajua kabisa anaipendelea sana. Yaani unajua kabisa kwamba ile nje huyu anapenda kupita sana. Kwa hiyo uenda wamtegea hii dawa, wewe iona hii?
Ndio.
Wachimba kashimo kadogo tu.
Ndio.
Waweka. Sasa ole wako chimbe shimo la mgomba, alafu uje unilaumu mimi. Chimba kashimo kadogo tu ambako unajua kabisa dawa itakuwa iko juu juu. Wale akipita tu kwa sababu yeye ndio muhusika.
Ndio.
La mkuta jambo yule, la mkuta jambo, hutakaa uamini, utakuja kunishukuru kesho.
Basi mimi nashukuru mzee wangu au kijana mwenzangu. Mganga, labda nikuahidi kitu. Kwa kuwa mimi ni mwenye shida, nitafuata masharti yako yale yote ulioniambia na ataenda hivyo sawa sawa. Naomba uniamini mimi.
Haya, sogea kule kwanza, usikanyage waya.
Ai.
Aliyecheza kombolela kalicheza vibaya, utampataje kungulu?
Ai ai. Ai ai ai.
Wote tukae chini tujiulize, mwenye vinywele vya mbawa vibaya, utampataje kungulu?
Ai ai ai. Ai ai ai. Ai ai. Ai.
Wote tukae chini tujiulize, mwenye vimbawa vya woga.
Ai ai. Sasa mwanangu mwaka, yani sasa hapo mganga sasa waanza kunifanya mimi msanii wako sasa. Wewe unaweza kunifanya kama mimi sasa mimi ni msanii wako, anza kunifundisha usanii. Bwana mganga, naomba tuelewane bwana. Mimi nimekuja hapa na shida zangu, au sio bwana? Nimekuja na shida zangu hapa hivi unisaidie kama hivi nikafanikisha hayo majambo yangu ambayo imenipanga. Sasa unapoanza kuniimbisha masingeli sijui ai ai, unafanya mimi mtoto sasa bwana.
Wewe wakata msaada hapo.
Mimi nataka niondoke bwana, tayari hapo shamalizana.
Haya, unaweza ukaenda.
Waganga siku hizi bwana, yani siwaelewi. Yaani mara ai ai, yaani unanifanya mimi kama mtoto unanimbisha imbisha vile. Yaani sasa sijui chukua lapa weka juu, vua shati weka juu. Usinifanyie bwana, mimi sio msanii babu.
Wewe waimba taarabu, wewe waimba taarabu wewe. Yaani mimi naika zile ngumu, niweke ngumu, niweke laini. Uweza kuimba ile weka hip hop, wewe waniambia waninyosha vidole juu hivi. Unaweza ukaenda.
Basi sawa mganga, mimi nafikiri yote tumeongea, lakini cha msingi nitafuata kama vile ulivyoniambia.
Unaweza ukaenda.
Sawa.
Sogea kule kwanza, usikanyage waya. Ila mimi sio papa hiyo, maana nisikia papa kweli yani.
Na bwana shehe wangu, mimi nitakutumia humo mara yako jambo likishakaa sawa.
Wale hata kutakutibiwa bure, alafu wale wako usimuamala. Wale wako.